Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ninavyokuambia kwamba katika kongamano hili la maombi niko na mama mchungaji wa kanisa hili, na kitu ambacho wewe ukifahamu kutoka mama mchungaji, mama mchungaji pia ni mwinjilisti. Mama mchungaji, Bwana asifiwe.
Amina.
Hongera kwa huduma nzuri.
Amina, tunamshukuru Mungu.
Asante kwanza kwa kutukaribisha kuwepo hapa na kufanyia kongamano letu la maombi katika kanisa lako zuri kabisa.
Amina.
Ni jambo gani ambalo unataka kuambia hawa watu?
Jambo la kwanza ninataka niwakaribishe watu wote katika kongamano hili ambalo ni la baraka kabisa. Mungu anapenda kusema nasi, lakini pia njia mojawapo ya kuongea na Mungu ni maombi. Lakini pia tunapokea baraka kutoka kwa Mungu kwa njia hiyo ya mawasiliano. Watu wengi wamepokea, wametendewa miujiza, kila mahitaji yao wanapomuomba Mungu, Mungu anawajibu. Kwa hiyo niwakaribishe watu wote ambao mnapenda kuongea na Mungu, mnapenda kupokea baraka, mnapenda kufunguliwa, karibuni kwa ajili ya siku ya kesho. Lakini pia siku zote ambazo zitaendelea, siku tatu, utapokea muujiza wako na Bwana atakutendea.
Amina. Mtu anayekutazama hapa anatamani kufika maeneo haya, anafikaje akiwa anatokea mjini na mwingine anatokea Jineli?
Kwa wale ambao wanatokea mjini, ukifika pale Sabasaba Mataa, katika sheli ya FM na sheli nyingine kuna njia iliyo katikati pale, unaongoza na barabara inayoenda Uhasibu, na baada ya kufika pale Uhasibu, unayetokea mjini mkono wako wa kushoto kuna njia ambayo kuna barabara ya vumbi inayoenda Sabasaba shule ya msingi. Ukiongoza hiyo barabara moja kwa moja utakikuta kile kibao barabarani hapo hapo kanisa lilipo, kanisa la AIC. Amina.
Na anatoka Jineli kule,
Anayetoka Jineli njoo moja kwa moja kama unaenda mjini, na baadaye utafika Uhasibu. Geti la Uhasibu mkono wako wa kulia utashika hiyo barabara ya kuelekea huko Sabasaba kama nilivyosema, utakikuta kibao na utakuta watumishi wa Mungu mahali hapo ambapo mziki pamoja na shangwe na kila namna ambayo itakuwa ikiendelea itakuongoza kuingia mahali hapo.
yani ni ndelemo za maombi.
Vyote utasikia kila kitu, watu wakimsifu Mungu mahali hapo utawakuta watumishi wa Mungu.
Na kanisa hili liko barabarani kabisa, yani sio kwamba unasema unaingia wapi. Yani kama mama mchungaji alivyokuelekeza hivyo, moja kwa moja tu unafika hapo. Mama, majina yako ni nani na watu wakufahamu kwa uzuri zaidi?
Mimi ninaitwa Elizabeth Zebedayo, ni mwinjilisti katika kanisa hili la AICT Singida, lakini pia ni mama mchungaji au ni mke wa mchungaji kiongozi wa kanisa hili anayeitwa Samuel Petro Bundara. Tuko mahali hapa tunamtumikia Mungu kwa neema ya Mungu. Sasa tuna miaka 10 mahali hapa, tunamshukuru Mungu.
Hivi mchungaji anaweza akakaa na mwinjilisti?
Inawezekana.
Hebu tueleze kidogo mama hapo.
Kama huduma yetu ilivyo, sisi wote tumeanza katika huduma ya uinjilisti, lakini baadaye yeye akawa mchungaji, mimi nikiwa mwinjilisti. Tunahudumu wote pamoja, akiwa mkuu wangu wa kazi na mimi nikiwa chini yake, lakini neema ya Mungu inatubeba, tunakaa pamoja na tunashirikiana katika kumtumikia Mungu.
Yaani hapa ni fire, fire, fire. Mama mchungaji ni mwinjilisti, mchungaji yeye ni mchungaji. Hakika ni kanisa zuri kabisa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikutakia siku njema. Usipange kukosa. Amen.